Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko katika mchakato mkubwa wa kuimarisha sekta ya afya hapa nchini kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma nzuri ya afya. Na kama ninavyofahamu kwamba serikali imeamua sasa kuongeza bajeti yake, tukiangalia kwamba zamani ilikuwa inatenga shilingi bilioni 31 mwaka 2015, lakini bajeti hiyo sasa imeongezeka mpaka kufika bilioni 269. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais amekusudia kuboresha swala la afya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata hivyo, kama ninavyofahamu, katika kipindi cha karibuni Mheshimiwa Rais ameelekeza kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, na hivi sasa tunakamilisha ujenzi wa vituo vya afya 208 ambao kwa ujumla wake na swala zima la kuweka miundo na vifaa tiba itagharimu takriban shilingi bilioni 156. Lakini hata hivyo kuna zoezi kubwa la ujenzi wa hospitali mpya za wilaya zipatazo 67 ambazo zinagharimu jumla ya shilingi bilioni 105. Katika swala zima la kuboresha sekta hii ya afya, changamoto kubwa ambayo lazima tuendelee pamoja ni swala zima la kupata wataalamu kwa ajili ya kutoa huduma. Na hivi sasa naomba niwataarifu kwamba serikali, Ofisi ya TAMISEMI imepata kibali cha kuajiri watumishi wapya 6180. Watumishi hawa tunatarajia kuwaajiri katika kipindi cha karibuni kabla mwaka huo haujaisha. Na hivyo napenda kuutangazia umma sasa, dirisha la ajira liko wazi kwa watu wote wenye sifa kuhakikisha wanaomba nafasi hizo, kwa lengo kubwa ni kwamba tuweze kupata watumishi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha vituo vya afya vipya tulivyovijenga 208 tunavyoviboresha viwe na watu wanaweza kutoa taaluma ya kutosha, hasa katika swala zima la tiba. Lakini katika mapungufu maeneo mbalimbali katika zahanati zetu, hospitali zetu za wilaya na vituo vya afya, tuweze kuongeza idadi ya watumishi ambao wataenda kuwahudumia Watanzania. Katika eneo hilo, watu ambao tunatarajia kuwaajiri kati ya 6180 tunatarajia tuwapate madaktari, wafamasia, matabibu na wahudumu wa afya. Kwa hiyo imani yangu kwamba wale wote wenye sifa watajitokeza kuhakikisha wanaomba nafasi hizo kwa ajili ya kuhakikisha watu hawa tunawaingiza serikalini. Tunatarajia watu wafuatao wenye sifa zifuatazo. Jambo la kwanza, awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, aambatanishe nakala za vyeti vyake, yani vivuli vya vyeti. Aambatanishe cheti chake cha kidato cha 4 na kidato cha 6. Aambatanishe kivuli cha cheti chake halisi cha kitaaluma ambacho kinatambuliwa kwa wale madaktari kutoka katika Medical Council of Tanganyika, ambao ni wazi kwamba kila mtu anafahamu kwamba waliopitia katika swala la madaktari lazima wana vyeti hivyo. Ambatanishe na kivuli cha cheti cha kuzaliwa, na asiwe mwajiriwa wa serikali ama mwajiriwa wa shirika la dini ambapo mshahara wake unalipwa na serikali. Awe na umri usiozidi miaka 45, na vile vile awe tayari kufanya kazi katika eneo lolote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuchukua fursa hii kuutangazia umma wa Tanzania Kwanza, tangazo hili la ajira linapatikana katika tovuti yetu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ya www.tamisemi.go.tz. Imani yangu vijana ambao wenye sifa watatumia fursa hii katika kipindi hichi cha wiki mbili cha kuomba maombi kuanzia sasa. Baadaye mchakato wa kuweza kupitia maombi yao, nadhani ndani ya kipindi cha mwezi mmoja zoezi hili litakuwa sasa limekamilika na tuweze kuwapeleka katika vijana hao au Watanzania hao kwa ajili ya kwenda kuwahudumia Watanzania mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.